Kathleen Kihanya, binamuye Rais Kenyatta, mmoja wanaotajwa kama wahusika wakuu kwenye sakata hiyo, sasa amejitokeza kuzima minong'ono inayoendelea kuhusu kuhusika kwa familia ya rais kwenye sakata ya ufisadi.
My name is Kathleen Kihanya. I'm the Managing Director of Sundales International. By now you all know who that is.
Kampuni ya Sundales iliyopokea shilingi milioni 41 kupitia halmashauri ya kudhibiti ugonjwa wa ukimwi ni moja ya kampuni tano zilizopokea jumla ya shilingi milioni 249,996,696 kati ya shilingi milioni 515,795,750 ambazo zinadaiwa kufujwa na Wizara ya Afya kwa madai ya kununua vyakula vya dharura.
We complied entirely with the provisions of the tender, and the transactions was above board.
Ripoti ya mkaguzi wa hesabu za wizara hiyo ikisema kuwa vyakula sawia viliratibiwa kununuliwa na halmashauri ya kununua madawa KEMSA kwa kutumia pesa za msaada wa kimataifa zilizokuwa zimekabidhiwa NACC, na vyakula hivyo kuwekwa kwenye maghala ya KEMSA na hivyo bidhaa hivyo vinakisiwa kulipiwa mara mbili.
The commodities were subsequently delivered in accordance with our contractual agreements, and payments were thereafter made to Sundales International Limited.
Kihanya akisisitiza kuwa kampuni hiyo iliwasilisha maombi ya zabuni hiyo kama makampuni mengine na haikushinikiza kushinda zabuni hiyo. Kiongozi wa ODM Raila Odinga jana aliitaja kampuni hiyo kama mojawapo ya makampuni yanayohusishwa na familia ya Rais Kenyatta na ambayo inahusika kwenye kashfa ya ufisadi.
We are Kenyans, and it is our right to do business in our own country. For someone to cast doubt on our integrity for unnecessary political mileage and exciting the public on false allegations is totally unacceptable.
Kihanya akisema kuwa atashirikiana na wachunguzi kwenye sakata hiyo. Lakini haya yakiarifiwa, kampuni ya Sundales International Limited imetajwa kwenye ufichuzi wa siri za kibiashara za akaunti za ughaibuni za mabwenyenye na maafisa wa serikali almaarufu Panama Papers, ikidaiwa kuwa afisi zake ziko Uingereza.
I have no knowledge, Panama? No, I have no knowledge of anything like that. Our company was registered in Nairobi. We have a certificate of incorporation here in Nairobi, and that's it.
Kihanya anamtaka Raila kuomba msamaha kwa kuihusisha kampuni hiyo na ufisadi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.